Ni afueni kwa wanafunzi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na ukosefu wa sodo. Hii ni baada ya gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru kuzindua usambazaji wa sodo katika kaunti jirani ama katika kaunti ya Kirinyaga ili kusuluhisha tatizo la wanafunzi wa kike kukosa kufika shuleni wakati wa siku za hedhi. Zaidi ya wasichana 3173 kutoka shule 20 watanufaika na mpango huu. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kirinyaga Naomi Kariuki amesema hatua hii itasaidia wasichana wengi kurejea shuleni.
The essence of this exercise is to curb the sanitary pads issue, especially in the poverty pockets in the schools that we have in Kirinyaga. The essence is also to ensure that no girl child is left behind, especially during their menses. This is to ensure that there's no dropout, no issues of performance, especially when the girl child is concerned.
It will be a memorable moment because you're not only taking care of their health, but their comfort here at school and back at home. Want to thank you because of the good work that you're doing to the Kirinyaga people and the citizens at large.
Sodo hizi zitawasaidia kwa sababu ninaamini wengi ambao pengine hata wiki ijayo wangekuwa nyumbani, sasa watakuwa shule, watasoma na tutaendelea kuwasaidia na watapata ufanisi. Hata wazazi najua ikiwafikia watashukuru kwa sababu sasa pesa zile wangetumia kununua watafanya mambo mengine.
Mwaka huu tumeweka pesa milioni 30 ambazo zitakuwa zikitumika kusaidia vijana, kina mama na pia persons with disability na wengineo ambao wale tunaita vulnerable and common interest groups.
Na sasa tazamie hili ambapo Wakenya wamepongeza hatua ya kijana mmoja kutembea zaidi ya kilomita